Ripoti zinazosambaa mitandaoni ya kijamii ni kuhusu habari njema kwa naibu rais Rigathi GACHAGUA. Hatimaye katika shughuli ya kushirikisha maoni ya umma kwenye hoja ya kumbandua GACHAGUA mamlakani, Wakenya kutoka maeneo tofauti ikiwemo maeneo inayoaminika kuwa ngome ya kisiasa ya William RUTO ilipinga kauli hii na badala yake kuanza msukumo mpya wa kumbandua Rais RUTO na GACHAGUA kwa jumla, huku wenye maoni kinyume walijipata kwenye pabaya akiwemo mwanaharakati Kasmuel McOure na Betty Maina ambaye ni mwakilishi wa wanawake wa kaunti ya Murang'a. Matukio ya kauli hii ilichangia baadhi ya wachanganuzi wa mambo ya kisiasa kuchapisha maoni yao kwenye mitandao ya kijamii, akiwemo mwanasheria tajika alichapisha kwenye Twitter huku akionya Rais RUTO kuwa kwa kuruhusu utaratibu wa kumtimua naibu wake kutamgharimu kisiasa kwa kuwa jamii ya Kikuyu itaungana nyuma ya GACHAGUA, hivyo kumpa GACHAGUA ushawishi wa juu wa kisiasa, jambo ambalo litazorotesha ushawishi wa RUTO katika eneo hili, ikizingatiwa ni moja kati ya jamii ambayo ilimpa kura kwa wingi kwenye uchaguzi uliopita.
Kama ni waende nyumbani, waende wote.
Huenda Rais William RUTO amejitia kitanzi cha siasa, ama hii ni baadhi ya mikakati ya wanasiasa kukupambaza wananchi ili waweze kuafikia malengo yao ya kibinafsi. Nijuze kwenye comment section kisha tu like na kusubscribe kwa ripoti zaidi.